Katika somo letu nzuri ambalo ni la kujengana kabisa, ni somo la kutuimarisha katika safari, tukichambua amri moja ya Mungu inayosema usiue. Na katika amri hiyo, kwa neema ya Mungu tumeweza kugundua aina 12 za kuua, na tuko tunachambua moja kwa moja. Hivi baada ya kujulishwa, baada ya kuambiwa uishi katika hali ile ya kutokuua. Sema hii nayo nikifanya hivi na nimeua, sitaua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeweza kufanya kabisa brochure yenye iko mo français na Swahili 5000 francs seulement, na unaweza kusaidia uandishi, itakuwa vizuri sana. Tumeshafika kwa aina ya 7 na tutaendelea na ya 8, lakini tunaweza kurudilia upesi kuzitaja tu kwa wale ambao hatukukua. Na kuna mtu ni mara yake ya kwanza kufika. Aha, mama pole sana. Habari ya magonjwa kwanza. Mungu yuko na kuponya. Basi uwe na nguvu katika jina la Yesu. Uwe na afya. Aha, ni wawili ambao ni watatu ambao ni mara ya kwanza. Tunasema usiue, lakini kuua haiko tu kukata shingo ya mtu, hapana. Tulienda kuona ya kwamba unaweza kuua wakati unanyang'anya vitu vya lazima ya maisha ya mtu. Pale nimemuua. Pale nimemuua. Vitu vya lazima ya maisha. Maisha iko na vitu vya lazima. Hasa ukamnyang'anya mtu vitu vya maisha yake, basi umemuua. Na ndio maana unasikia kama mtu anasema basi nimeacha tu ana wameiba Aaron, basi yule ameniua. Njoo usemi ile. Alafu si atuitwe kwa kuua. Aina ya pili, unaweza kuua mtu wakati unatumia kalamu na karatasi unaandika. Kama vile Uria alikufa kwa sababu Daudi aliandika barua. Yezebeli aliandika barua na Naboti akakufa. Unaweza kuua wakati aina ya tatu ni wakati unatumia mkono wako na silaha. Wakati unatumia mkono wako na silaha, iwe ya nyeupe, iwe silaha ya moto, basi pale unaweza kuua. Na pale tuliona na tulikutana na waskari tukisema, waskari silaha zenu ni za kuua adui. Mwenye haiko adui hawezi uawa. Na askari anapoua adui mbele za Mungu hana dhambi, ni kazi yake. Maandiko matakatifu lituangazia. Tulikutana aina ya nne, unaweza kuua mtu wakati unaingia katika mpango unaopangwa na wengine kwa kuua. Frase nasema complot, unaingia mkomplot, unaingia mcomplicité. Na hivi wakati unapoingia katika complot, mpango yenye inapangwa, na wewe uko muuaji, na wewe uko muuaji. Kwanza kwa namna ya sheria yetu ya dunia, tukitembea tuko watu tatu, tunatembea wako natafuta mwenye aliua, si ndio? Sasa wanakuya mupata, mimi niko naye, nilitembea tu bure naye, eske bataniacha? Zamani wakati wa Mobutu, mtu akekufia hapa mkartie na kuambia na wanakuyaka funga batu pale, batu yote bata paka munakimbia, wanasema oh, tukimbie na habaya afika hapa. Oro nyie na hamkuingia hata mkomblo ya kumuua. Hamuyue kama umekucha njo maiti ishapatikana pale. Bwana tusaidie sana. Hivi tukue makini kwa kuangalia, tuchunguze mazungumzo ya marafiki. Ukiona watu wanaanza ongea vya kufa, hapana, usishirikiane na mipango ya wauaji. Tulisema aina ya tano, mtu anaweza kaua, anaua kwa ulimi wake, maneno ya kinywa chake. Maneno ya kinywa chako unaweza kuua nayo. Na ile kabisa tulikazia tukasema, wapendwa, kuua unaweza ukaongea masemi maneno na waza ni maneno bure, lakini kumbe inafanya nini? Inaua.
Na tulisema mtu anakuwaka ndani ya mwingine, yani kwa kadiri ya kuaminia, par la confiance. Hapa mimi naweza kukua moyoni mwa mtu vizuri sana na tunashirikiana, lakini ule mtu akipata mtu wa kukuya muambia maneno ya kuniua ndani yake, na mimi nakufa ndani yake. Na mimi inaomba nijitahidi nisijiue ndani yako, kwa sababu kama tuko hapa katika kazi ya kufundishana, katika kazi ya kuomba, katika kazi ya kusafiri kwenda mbinguni, tunapaswa tuaminiane. Lakini ile kuaminiana inakosekanaka juu ya hali ya mtu jinsi anajikamata mbele yako. Na ile inabanaka walimu wengi ambao wanaweza kufundisha vizuri, lakini unapowatafuta katika matendo ya mafundisho yao wanakosekana, na ile mafundisho haitakufanya kwa kitu. Tunafuatana mzuri. Ndio maana katika lugha yetu ya Kinande kuko eritiririra. Wanamebuke chinywecho. Ambu mwaka yani mwaka ango mutaringwa ticha. Manake mwaka yabu ebinywa erikao na vile vya bure. Sawa? Okay. Pale tukasema maneno yetu inapasha kuwa na chuvi, maneno ya kinywa chetu inapasha kuwa na neema, ili watu wanaotusikiliza wapate kupata neema, wapokee neema. Tusiwe wasingiziaji, tusiwe watu wa kutunga maneno, tusiwe watu wa kuchafuana. Na tukasema kitabu chenye tukue na soma ili ukuwe na hekima kwa kutengeneza masemi na ulimi yako ni Mezali. Hiki kitabu cha Mezali, kinywa, midomo na ulimi vinapatikana mkile kitabu sana sana. Kama kunaweza kuwa mtu mwenyewe alikuwa msuja, mara moja jana jana kaenda soma Mezali, Mungu ambariki sana. Lakini kama tu ilipita hivi, acha leo mimi nakusisitiza, enda soma kitabu cha Mezali. Na huko unasema mwalimu alisema mumezali munaandikiwa neno kinywa, neno midomo, neno ulimi. Utaenda kukutana na ile maneno tatu mkitabu cha Mezali mara na mara, kwa sababu kinywa badi kinywa kinywa. Ambobo nubukaika homulwa tiangaika kinywa. Tulishaka kuwa wasemai, wasematere. Basi Mungu atusaidie, lakini na sisi vile vile tujisaidie. Haleluya. Tukuwe wasema machache, me tukuwe watenda mengi, kwa sababu matendo inaongeaka sana kuliko masemi. Na ile njo yenye shetani anatobana amo sie ba Kristo. Na kama habari za Yesu Kristo zimezaraulika leo hazina nguvu, ni kwa sababu matendo yake haiko. Watu bako njo na masemi, maneno, maneno. Ba mwalimu ni vengi, ba ubiri ni vengi. Sawa, asante. Metuone maisha ya ile matendo, tuone maisha ya ile habari. Inakosekana. Mtu anaweza fundisha samehe, me yeye na yeye kusamehe. Mtu anaweza fundisha usilaani, lakini anajua kulaani. Donge tuko tu basemai, tuko ba théoricien. Mimi niko namwambia Mungu anitoshe mteori, nikuwe pratika, make nikuwe mtendaji. Na hii maandiko nikiisoma nisome na niko nasisomea, nisisomee mtu mwingine. Yaani mimi nasoma, mimi najikuta ni Mungu iko naongea na mie. Nisikuwe mtu wa kutafuta vya kuambia watu na mie nasia vipokee. Bwana asifiwe sana. Kinywa. Kinywa. Nilipofanya utafiti katika Mezali, nikaenda kutana neno kinywa, la bouche, ni 48 fois mkitabu moja ya Mezali. La langue, lulimi, 19 fois. Midomo, lèvre, 37 fois. Kama utapata ya zaidi sawa, lakini mie ile njo nilipata sana, nilikuwa nikifanya utafiti. Alafu uzima na mauti iko katika kinywa. Tulisoma ile verse jana, na wewe utaisoma sasa, utakutana nayo Mezali, kwa sababu mimi nakupa devoir usome kitabu chote cha nini? Cha Mezali. Enda soma, enda soma kile kitabu. Ukiambia Mungu, ninaomba utie chumvi mu maneno ya kinywa changu, mimi naomba neema ishindikize kila neno ya kinywa changu. Hapana lule lule utakufia lule, kaende kakufia na kule, Hapana. Kinywa chetu ni kinywa cha kubariki. Bwana asifiwe sana. Tuliweza kugusia aina ya sita, tukasema mtu anaweza kaua jirani yake, ndugu yake kwa makusudi ya moyo wake. Yaani anakusudia ye peke peke, anakuwa na hamu ya kuua, anakuwa na nia ya kuua. Na tulisema ile inatembeaka na neno chuki. Donge mtu akikuchukia ule bakimpa sumu ambo banakuua hawezi katala. Kwa sababu kwanza na yeye peke anafanya nini? Anakuchukia. Na ndio maana Mungu yeye anatuita kwa upendo ili tuondoe chuki kabisa. Na mtu anazaliwaka chuki niko ndani yake. Unaweza penda huyu na chukia ule. Njo tabia ya mtu wa mema na nini? Na mabaya. Lakini sababu tumeokoka, hata wale ambao wametutesa tusiwachukie. Kwa sababu tukiwachukia tutajikuta tutaingia katika hali ya mauaji. Or tunaitwa tusifanye nini? Tusiue. Tukasema hata mtu amekufrape, amekunyang'anya madolare kwa mayele, uti humu mnaweza kosa mwasha kuwa frappeko. Wale bafrapere inaomba kubaombea Mungu baokoke. Juu bakiokoka batashuhudiaka. Ti vraiment mie nilikuwa ka frappeur. Na mimi najikutaka tu basi tu kama si aiba. Na mimi natungaka na mimi natengeneza kaoro ya mabongo na mimi nafa basi banashuhudia. Na jinsi huko namuombea vile, na njo vile Mungu sasa naye na kurudishia vyenye ule mwizi alibeba. Fanya ile experience. Ndio maana banande wanasema kambo mundu akatundo mobeke ebinene bya nairevete ibya naherire. Na tulikazia pale tukasema usiunganishake uzima wako na kitu, kwa sababu kitu kinaharibikaka. Kikiharibika wewe usiharibike na kile kitu. Usiunganishe maisha ya uzima wako na gari, usiunganishe maisha yako uzima wako na nyumba, usiunganishe ndi nyumba inabomokaka. Inabomoka bruna shankala, nyumba ishabomoka. Gari inaanguka, inaputukala, manake basi. Manake gari kaputukala na wewe umefanya umeputukala. Hapana, wewe ukue weye na vitu ni vitu. Ndio maana Biblia inasema tunaweza kuhitaji vitu lakini tusitamani nini? Vitu vya dunia. Juu mtu mwenye anatamani vitu vya dunia, yeye anakuwaka na masusi zenye zinaweza kumsukuma apate kile kitu munjia ni njia. Mafuo mwana amekipata. Na njoo kwenye kunaingizaka na wengine mmayele afrap. Ndina nakuwa kadonge niko mkrize. Kisha tinaweza pata lare namna gani? Tami nikifanya hivi mayele inakuya. Bo, akiweza anaweza, akishindwa anashindwa. Uko unaona? Bwana tusaidie sana. Ataka mwisha kuwa na madolari kukonde. Zile ukilala unazikumbuka hata kwe. Tukamata kwanza mfano mdogo tu wa usingizi. Mubusingizi unakumbuka kisu kuna lare kukonde. Eh? Nero njo vile tu unaweza shangala mbubo balisha tu, balisha iba mu bange franga zote zilikuwa mtu baadaye na mimi muko sengi mile yangu. Ambo na wewe yako. Bo. Nero kama uliunganisha kama maisha yako na sengi mile, ile siku sengi mile inapotea na wewe unafanya. Na unapotea. Lakini ukuwe mzima hata sengi mile na haiko.
Amen, amen. Sababu kule ndio kunatokea magonjwa yenye nabeba watu mbio. Ambu alianzaka tu siku gari yake ilianguka. Ikakuwa mwanzo wa magonjwa na ndio vile amekufa leo. Alikufaka siku gari iliangukaka, nyie ndio amkuyuwaka. Na baada ya kufundishwa hivi, usikufe kwa sababu ya kitu. Amen. We uishi na vitu yote vinaweza isha, lakini wewe unaishi. Bwana asifiwe sana. Maduka zinalungulaka. Au ziona kwa ziko nalungula hapa mvile ya Butembo. Kisha kama maisha yako uliitia utibo duka ile njo maisha yangu. Ikisha lungula manake maisha yako nafanya. Hapana, si watakatifu, hapana. Hapana. Kwa kiwango Yesu anatuambia na hii mwili. Hii mwili nayo tuitoe kusudi nayo isituzuize kuona ufalme wa Mungu. Ni kusema wakisema mbo tunatia hapa kwa mfano wa polisi watakuwa napiga kila mwenye anaingia huko fimbo 10 njoo nakuya omba. Kumbe wewe unajikuta tu ingekuwa tu ni fimbo peke yake, munipe hizo mimi naenda omba. Kwa sababu zitaingia kumwili, nafsi yangu itakuwa tu na iko kwa ushirika na Mungu. Haleluya. Aina ya saba ilienda kuonekana ya kwamba mtu anaweza kaua wakati anakatala kutumikisha mamlaka ya kuzuiza kifo. Watu waliopewa mamlaka wanayo mamlaka ya kuzuiza hata kifo. Kwa mfano wa askari, mtu ni komanda, na wakati anakuwa kamanda, anapokuwa kamanda wa jeshi kuko wadogo wenye yeye iko na mamlaka yulu yao. Hasa huyu mdogo akitaka uwa, mkubwa anaweza sema we acha, usifanye ile. Tuliona jinsi Paulo na wafungwa wengine walitaka uawa na askari, lakini mkubwa akida akasema no, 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 msifanye hili, muache watu waogelee. Na watu waliogelea na wakavuka. Sasa leo tunazungumzia aina ya 4, aina ya 8, na mimi najua ya kwamba hakika tuko tunasikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Na kama usikie vizuri unauliza, kwa sababu nilisema ni mafundisho, haiko mahubiri. Mahubiri ndio tunaweza rukaruka, pana. Hii ni mafundisho. Kupitia mtu mmoja kufa iliingia, dhambi iliingia, na yule mtu ni Adamu. Na sisi wote tunakufa, na sisi wote tulitenda dhambi. Na mtu akisema yeye hakuzaliwa na dhambi ni muongo. Tumeokoka kwa sababu tulizaliwa na dhambi, tukaishi dhambi, tukatenda dhambi. Tuliposikia habari njema tukaamini ondoleo na msamaha wa nini? Wa dhambi. Na ndio maana tunajitahidi katika mwenendo tutafute kujua mapenzi ya Mungu ili tuyafanye, na siku moja tutalipwa. Mimi nakuambia utalipwa kwa yale unayoyafanya. Utalipwa. Iko naandikiwa. Haleluya. Alafu aina ya 8, mtu anaweza kaua ndugu yake, jirani yake kwa ukubali. Ukubali. Consentement. Farasi nasema consentement. Ukubali. Ukubali ni tendo la kutaka na wa akili. Yaani mtu anasema ni kweli ule anastahili kukufa. Yesu walipokuwa katika kufanya mpango wa kumuua, wakubwa ambao walikuwa na uwezo wa kuzuiza, liwali yeye alitaka, guverneri alitaka, me wapi? Kwa sababu ingine vile ilikuwa si kwa uwezo wa liwali. Lakini wakubwa, makuhani wenyewe walikuwa wanachochelea makundi, walikuwa ni wale wakubwa. Na ndio Yesu aliposema nitatolewa kwa wakubwa, nao watafanya nini? Wataniua. Hivi walikubaliana Wakaitika wakasema ule mtu afanye nini? Auawe, anastahili kufa. Basi mnasema nini kwa ajili ya huyu Yesu ambaye anaitwa mfalme wa Yuda? Balijibia bakasema nini? Azulubishwe. Ah, maana yake wamekubali. Haleluya. Stefano wakati alikuwa akishuhudia, anatangaza, anashuhudia habari za Yesu, wakamrukia, wakamuua kwa mawe. Biblia inasema wakaweka manguo zake kwa miguu ya nani? Ya Saulo. Manake Saulo alikuwa kijana pale, wakampa manguo na kusema kamata ya manguo za huyu bile. Na pale ndipo Saulo anaitwa muuaji, kwa sababu alikubaliana na waliofanya na walioua. Tusome katika Matendo ya Mitume 7:55 mpaka 59. Actes des Apôtres chapitre 7 verset 37 et verset 57 à 59. Ndio Matendo ya Mitume sura 7 59. Ndio.
Ya Matendo ya Mitume, neno la Bwana linasema hivi: Wakapiga Stefano kwa mawe, naye aliomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Aha.
Akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akikwisha kusema maneno haya akalala.
Okay. 59. 57, 58, 59.
Okay, nilikuwa nimeanza juu, samahani sana.
Ah.
Wakapiga kelele kwa sauti kubwa, wakaziba masikio yao, wakamurukia kwa nia moja,
Ndio. Wakamrukia kwa nia moja.
wakamsukuma nje ya mji, wakamutupia mawe. Nao washuhuda wakaweka nguo zao kwa miguu ya kijana mmoja jina lake Saulo. Wakapiga Stefano kwa mawe, naye aliomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kubwa, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akikwisha kusema maneno haya akalala.
Amen. Na huko natafuta chapitre 22 verset 20, nataka nikuambie ndugu yangu, dada yangu, ya kwamba Stefano na wengine wote waliouawa walikubali vile vifo kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa sababu kwanza wao walijua kwamba hii mwili ndio yenyewe bako wanatesa, me yeye mtu wa ndani anaenda karibu na Yesu. Unaona, mpaka anataka kata roho, mimi anasema uwafae nini? Uwasamee. Na ile msamaha ndio yenye iko muokovu yao. Haleluya. Na ndio maana mwenyewe na kutesa ukimwombea msamaha asamehewe, ndio wokovu yake ile. 20.
Na wakati damu ya Stefano mshuhuda wako ilipomwangika, nilikuwa nikisimama karibu, nikikubali kufa kwake na kulinda nguo za waliomuua. Naye aliniambia, ondoka, nikakutuma Naye aliniambia, ondoka, nitakutuma mbali kwa watu wa mataifa.
Amen.
Amen.
Unasikia Paulo gisi anajitetea sasa, ule ni Saulo. Yaani kama Paulo tunasemaka ni muuaji. Nimesoma Biblia, siaona kwenye Paulo aliua mtu kama vile tunazania kuua, wala kama vile tunajua. Lakini alikuwa msujaa wa kuenda tesa na kushiriki mauaji, anakubali mauaji. Pale anajishuhudia kwamba Wakati Stefano aliuawa, yeye aliitika auawe kwa sababu yeye ndio alipatia manguo afanye nini? Azichunge. Haleluya. Kama alikuwa katika njia ya Damasiki, alikuwa anatembea na kolere na usujaa kwamba anatumikia Mungu. Wenye bako wanaleta hii mafundisho ya Yesu amefufuka hapa, hapana. Yeye alikuwa anatumika kama wivu wa Mungu. Lakini sasa mule munjia ya Damasiki na barua ya kumruhusu aende afunge watu, aende alete wenye atakutana kule na kubapiga na kubatesa, yeye alikuwa akikubaliana na mauaji. Naye mara moja anaitwa muuaji. Amen, amen. Hivi aina ya tisa, mtu anaweza kaua jirani ndugu yake, anaweza kaua kwa matokeo ya nini? Ya chuki la moyo. Sasa hapa sasa ndipo tunazungumzia chuki wazi. Wapendwa, ndani yako tafuta kasehemu ka chuki katokemo, kwa sababu chuki inaletaka ukali, chuki inaletaka makusudi ya mauaji, chuki inaletaka nini? Akili mubaya. Chuki inaletaka vile vitu. Na ndio maana nilikuambia, acha tena nikuambie, ukichukia mtu, ukifanya nini? Ukichukia mtu hauwezi penda na kumuona. Hakuna na chenye atafanyaka chikuwe cha mzuri kuwei, na kuvala yake yote ni mubaya. Maana yake akende banekako ne vitema ne vitambi nechi, kwa sababu ushamchukia. Na ukipenda mtu, vyake vyote ni vya namna gani? Ni vya mzuri. Vyake vyote ni vya mzuri. Bana pima kuambia mbo hapana, ule si alifanya na hivi, uti hapana, ule zifanya vile. Elelelele. Unamtetea kwa sababu upendo iko yulo yake. Kwa ajili ya hii upendo yetu tuichochelee, upendo yetu tuipalilie, upendo yetu ikae kwa wingi, kwa sababu kinyume ya upendo ni nini? Ni chuki. Na kila achukiaye ndugu yake ni nini? Ni muuaji. Kama tuko wasomi wa Biblia, tunapaswa kuwa tumeshakutanana na ile maandiko. Inasema wazi ya kwamba kila achukiaye ndugu yake ni muuaji. Ujiepushe sana na chuki. Bwana sifiwe. Tulisoma hapa somo nao sema sisi ni jamaa. Na tukianzia kule katika kuzaliwa kwa namna ya mwili, baba, mama, wandugu, wadada, shangazi, muyomba, sukulu na tate, kule jamaa ya namna ya mwili. Tunapoingia katika kuzaliwa kwa mara ya pili, tunaingia katika jamaa ya Mungu, jamaa ya kiroho, jamaa ya watakatifu. Haleluya. Basi ikiwa katika jamaa ya mwili chuki imeonekana, watu wamekatalana, basi tujikute basi katika jamaa ya kiroho upendo inazidi basi. Amen, amen. Kusudi mtu anaweza kukosa kusaidiwa, kupendwa kule, lakini huku ajikute kameme napendwa. Na mudunia mzima, acha niseme polepole, hakuna mwenye anasikiaka mubaya neno la kupendwa. Kila mtu analisikiaka mzuri. Obule mundu akaine nanzire ni abwirwa mbo nekwire niti ni kwanzire. Bongo kweli. Na kwa watoto kidogo upime, fanya tu experience, ukutane mtoto tu iko inacheza na unafika kunyangua kamoya, unakakumbatia mimi nakupenda, atana haukajue nako na hakakujue, utaona gisi katacheka. Upendo. Ambia kwanza jirani yako titae nipende. Nipende.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mjibie uti tupendane. Tupendane. Amen. Tukipendana tutatakiana mema. Tukipendana tutawaziana mema, tutaombeana mema, tutatabiriana mema, tutafurahiana. Tukipendana. Badi tukipendana. Tami ukinipenda hautafurahi na niko nateseka. Tu njo vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuko upendo ambayo Mungu anapenda tukue nayo, upendo wa ndugu. Na upendo ule ni upendo ambao hauna upendeleo. Donc ni upendo ambao hautasema omwe huyu kuliko huyu. Ni upendo ambao iko en general. Ni kusema upendo ile njo yenye inafunikaka hata nini, hata makosa. Upendo ile njo yenye kwa mkuvumilia kusema huyu inawezekana haya jua chenye mimi nilishajua. Ile upendo njo yenye kwa kuombea mtu, ile upendo njo kwa kuwaza na kusema huyu anaweza kufikia hii niveau namna gani. Ile upendo. Basi Mungu atumwangie ile upendo kwa jina la Yesu. Kwa sababu ile upendo njo uzima. Aina ya 10, mtu anaweza akaua jirani yake, ndugu yake kwa ulozi. Kwa nini? Kwa ulozi. Sasa mjua kwamba ile chuki, kwa kuenda kufafanua mzuri shina la mabaya ndani ya mtu, utatu wa zambi, kunakuwa chuki, kunakuwa kiburi na kunakuwa uongo. Ndio vitu tatu vile. Yaani adui shetani alipoona jinsi wanamwabudu Mungu akachukia. Alipochukia ndani yake mkawa kiburi, atimie sitamwabudu tena, ifo na mie niabudiwe. Alipoinuka kile kiburi akaanza kudanganya malaika na aliwaweza kabisa wengine. Hasa vile vitatu vinatosha kukua shina la uharibifu, shina la mabaya. Hasa ndani yangu na ndani yako inafaa unapeleleza, tunapeleleza vile vitu vitatu visipate nafasi. Nasema chuki, kiburi na nini? Na uongo. Na uongo. Alafu huyu adui shetani alipoweza watu kuwatawala, akawapatia kazi kubwa kubwa tatu. Na zile kazi kubwa kubwa tatu ni za kutesa ulimwengu, ili watu kwa mateso mengi wamtukane Mungu. Akaweka kazi ya kwanza, akaweka bulozi, akaweka buchawi, akaweka na bufumu. Ubu bufumu wengine Swahili nasema buganga. Tukamate Danieli ili tusikie jinsi vinagawanyika hapa. Danieli sura 2 na mstari wake ni wa 2. Danieli sura 2 na mstari wa 2. Basi mfalme akaamuru waganga, walozi na wachawi wa Wakaldea waletwe kusudi wamfasirie ndoto yake. Wote wakakuja na kushimama mbele yake. Banakuwa bangapi? Batatu. Walozi, wachawi na waganga. Hawa waganga ndio ambao wanaitwa wafumu. Wafumu, waganga wa kienyeji. Hasa hawa watatu wote wanatumika kazi moya. Wanatumikia shetani kwa kutesa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Na sitachambua sana kwa sababu haiko somo ya deliverance, hapana. Iko somo inayozungumzia mauaji. Haleluya. Ujue ya kwamba Biblia inashuhudia wazi ya kwamba ulozi iko, na mpaka leo ulozi iko. Batu ni balozi. Alafu ulozi bunagawanyika kwa sehemu sehemu. Kuko balozi benye banaweza kuwa na maneno peke yake ya ulozi, na banasema vinafani, vinafika, vinakuwa. Kuna kuwa balozi benye bao banatokeaka banaenda maropwe na bako buchi, banaenda fanya nini? Banaenda vina. Bale ni balozi. Kuna kuwa balozi benye bao bako tu na banatumiwaka. Banatumiwaka kwa kupeleka sasa vitu vyenye vinaenda haribu, vyenye vinaenda tesa. Wanaweza kuwa ba missionnaire, les sorciers envoyés. Tunapatana mzuri. Nasema aba wote wanatumika kazi moja ya kutesa, ya kutesa kabisa. Bachawi banatofautika kidogo na balozi, mimi nabo tu ni balozi, kwa sababu tulisema batatu wanafanya kazi moja bale, baganga, wachawi na balozi. Sasa bachawi bakomo ile kujigeuza, yani ili aende aloge, ili aende atumike kazi, atoke kwanza mubumutu. Bale banakuwa wameingia mu dimension ya cannibalisme, ile jobu chawi. Yani unaweza ona pusu, mena haiko pusu. Bale ni balozi wenye bako mu dimension ya uchawi. Unaweza ona mbukuli, vrai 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 mbukuli, mama Jandie, unaona kisi ni mbukuli njoo ilishaingia, ishaikala hivi kumustikere ya kukitanda. Haiko mbukuli na ni mutu. Mungu alikataza kabisa wana wake wa Israeli wasifanye ile mapratiki. Wasiingie katika ulozi, wasiingie katika uchawi, wasiingie katika ufumu. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna ulozi kwa Israel kwa jina la Yesu. Na ile Israeli leo ni sie wenye tumeokoka. Sie ndio uzao wa Abrahamu. Haleluya. Kwa sababu saa hii ile Israeli ya mwili haiko, ishasambalana. Yesu tu ndio atawezaka kuikusanya vizuri na ili tukue sasa kundi moya. Sisi tulioitwa mataifa na wao wa kimwili tunaitwa kundi moya. Lakini leo hawana hata mfalme. Soma katika unabii, Israeli itabaki kwa miaka mingi bila ufalme. Leo kuko tu premier ministre Benjamin Netanyahu, haiko president. No, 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 no. Kwa sababu wanangojea atakaye wadanganya ni mfalme wa dunia hii na pamoja na nabii wa uongo. Sasa mwenye atakuwa kama mfalme ni Yesu tu. Ni Yesu tu. Naeleza kidogo, tutaendelesha kose kesho Bwana kitaka, ili tuweze kuingia vile mupriere, kwa sababu hapa kuna vitu mingi ambavyo vinatesaka watu na walishaamini Yesu sababu ya nafsi zao, wakati mili yao nafsi zao zingali zinakokotwa, haziachilie roho kutawala. Haleluya. Bunganga sasa bufumu. Ule njo mwenye anajengaka sasa kanyumba. Yeye anaweza kuita sasa mizimu. Yeye anaweza, yeye anatunza. Ni kusema benye banendaka kubafumu, wakati unasema mie bugonjwa yangu habupone, basi leo mimi naenda kwa mganga. Na mganga naangalia mu maturubino zake, anaona ati ulilogewaka mshamba. Si vile? Kisha anafanya namna yote Aende akutanane na mwenye alikulogaka. Banaongea, bakishaongea nasema umwachilie, umwe tutagawana malipo. Sawa? Sawa. Kisha unatunzwa, unapona. Kumbe mwenye alikulogaka na mwenye anakutunza balisha fani, balisha kopere. Ndio utasikia bo, utaleta mbuzi 5, utaleta mbuzi, utaleta nini? Ni kusema mfumu yeye njo mwenye iko na uwezo sasa wa kukusanya. Anakuwaka mnafasi kabisa ya ukuhani. Yeye anakusanya balozi, anaweza kusanya bachawi, na yeye anaweza kuongea hata na mizimu ya wenye balishaka kufa. Ule njo mfumu. Ule njo munganga wa kienyeji. Tunafuatana mzuri. Kisha ule mfumu yeye anaweza kuwa tayari kwa kuponya, tena anaweza kuwa tayari kwa kuua. Na ndio kwa maana mulozi mwenye alisha kukuchukia, anapenda ukufe, yeye anaweza fika kwa mfumo anasema nisaidie kuua mtu fulani. Na anasema sawa, enda beba hivi utabipeleka. Huyu mwenye anaenda kwa mfumo anatosha hiyo visambo vya kuua, naye tu ni mlozi. Tukamate Torati 18 9 à 14.
Sema hivi kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wakati utakapokwisha kuingia katika nchi Bwana Mungu wako anayokupa, usijifundishe kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Unasikia ni machukizo. Wanafanya nini?
10.
Ndio.
Asionekane katikati yako mmoja anayepitisha mwana wake au binti yake kati ya moto, anayetumia maaguzi, anayetenda ubashiri, wala mganga wala mchawi,
Aha.
wala mpendezi, wala mtu anayepandisha pepo,
Anayepandisha nini? Ayani mwenyewe anaita mizimu. Ndio mfumo huyo.
wala mchawi, wala mtu anayesema na wafu.
Aha. Aha.
Kwa maana mtu yeyote anayefanya maneno haya ni chukizo kwa Bwana, na kwa sababu ya machukizo haya Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
Aha. Aha. Ndio.
Uwe mkamilifu pamoja na Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowarithi utawasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na wanaotumia uaguzi, lakini wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hivi.
Amen. Umefikia wapi?
Ni ndio.
14. Merci. Mungu akubariki baba. Mungu wa Biblia hii yenye tunasomaka hii hapendi, hashirikiane, hataki ukimwamini tena ujiunganishe. Hapana. Mizimu haina cha kutufanya yako. Amen. Haina cha kutufanyia. Tumwamini yeye peke na tumtumainie na tuishi Katika kungojea kila kitu kwake. Lakini leo hii na sai tuko naongea, Ukristo inapoteza nguvu yake kwa sababu watu wanayua kuita Yesu, lakini irizi za bafumu na bako nazo. Watu wanayua kuimba Yesu, lakini na bako na shiriki ufumu. Maduka huku zingine zikomo vyenye vishapandiwa amo, na vile njo vyenye vinawaletea nini bati utajiri. Dimashe tunaenda kuhata wale Bwana Yesu afaye nini? Asifiwe. Lakini lendi tunalamkia muvile tunaenda maduka zetu zenye zinapandiwa mo nini? Vyenye tunaiwa gisi njo wenye vinapasha kutuletea utajiri. Manake ye Mungu wa Biblia anashindwa kukutajirisha bila irizi za waganga. Ni kweli? Bwana atusaidie sana. Na hivi vitatu, buchawi, bulozi na bufumu, mukila jamaa, kila tribi, mupembe ine za dunia, hakuna jamaa yenye haina havyo. Kama hamuna mfumu, mnaweza kuwa mumlozi. Kama hamuna mumlozi, mnaweza kuwa mchawi. Kuko na jamaa yenye iko tajiri, vyote vitatu viko amo. Kwa wazungu, kwa weusi, katika dunia yote. Katika dunia yote wapendwa. Kwa sababu baada ya mnara wa Babeli wakati libomoka, batu wakaenda miaka isiyohesabika haijulikane mbiblia. Kutoka kitabu cha Mwanzo chapitre 11 kufika ku kitabu cha Mwanzo chapitre 12, kuita hivi Abrahamu, ye Mungu anaita Abrahamu. Pale kuko miaka isiyojulikana, watu na wako mukujitembeza na adui shetani na batawala na njoo akawagawanyia kila tribi, kila lange, wakawagawanyia marite zao. Manake ile mila ya makabila inaanza kule. Na zile kazi tatu shetani alizigawia kila watu. Na hivi miungu ikawa miungu, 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 kila watu wakawa na kamungu kabo na banande bako na himungu yabo. Lakini huyu Mungu wa Biblia ni mkuu, ndiye aliyeshinda miungu yote na vita. Huyu Yesu ndiye aliyeshinda miungu yote na vita. Na huyu Yesu ndiye tunaamini, na huyu Yesu ndiye tunategemea, na ndiye alitutosha kwa maabudu ya miungu, na anasema tumwabudu yeye wa pekee wa kweli. Hivi hakuna irizi itakazoweza juu yako, hakuna ufumu itakayoweza juu yako, hakuna ulozi itakayoweza juu yako. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kwa maombi, simama kwa maombi.